Ni nuru ndani yangu, angaza gizani, hakuna giza maishani mwangu, wewe nuru.
Wewe ni nuru ndani yangu, angaza gizani,
Gizani mwangu, oh,
hakuna giza maishani mwangu.
Wewe nuru,
Wewe ni nuru ndani yangu,
angaza,
angaza gizani,
gizani, oh Bwana,
hakuna giza maishani mwangu.
Ni nuru ndani yangu, angaza gizani, hakuna giza maishani mwangu. Wewe ni nuru ndani yangu, e Bwana, angaza gizani, hakuna giza maishani mwangu. Wewe nuru, ah.
Wewe ni nuru ndani yangu, angaza gizani, hakuna giza maishani mwangu.
Wewe nuru,
Wewe ni nuru ndani yangu, angaza gizani, hakuna giza maishani mwangu.
Nuru yako,
Nuru yako, nuru yako, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu, iangaze, iangaze, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu.
Nuru yako,
Nuru yako, nuru yako, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu, iangaze, iangaze, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu.
Nuru yako, nuru yako, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu, iangaze, iangaze, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu. Nuru yako, nuru yako, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu, iangaze, iangaze.
Moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu, nuru yako,
Nuru yako, nuru yako, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu,
Bwana, iangaze Bwana, hey.
iangaze, iangaze, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mfalme mwema, Mungu mkuu, Mungu ishie milele, Alfa na Omega, Mungu wa wote wenye mwili, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfano wako. Wewe ni mwaminifu wa kuaminiwa na watu wote, hatujawahi kukulinganisha na chochote. Pokea sifa na utukufu na heshima kwa neema yako na rehema zako ulizoachilia tuwepo tena katika hema lako mchana huu, e Bwana. Baba, ninasema asante kwa ajili ya kila mmoja ambao umemjalia kuwepo hemani mwako. Yesu, asante kwa ajili ya wale walioko njiani Bwana kuja mahali hapa. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya walioko nje ya mkoa wa Kilimanjaro, e Yesu. Asante kwa sababu unawaona, unajua mahitaji na shida zao. Hata tunapoenda kulisoma neno hili, Mungu wa mbingu na nchi, likapate kuwainua na kuhuisha tena, wakafunguliwe e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa ajili ya wote walioko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kutufundisha, kutuongoza na kutusaidia. Roho Mtakatifu, simpite hata mmoja ambaye anasema kwamba anatamani neno lako mchana wa leo, katika jina la Yesu. Nami mtumwa wako na mjoli wako ninajidhili sana kwako, naomba ukanitumie kama upendavyo wewe. Roho Mtakatifu, ninaomba nikuone wewe na wema wako na fadhili zako, nikakuone na nguvu zako na mamlaka yako ya kutawala mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu naenda kinyume na kila roho ya mpinga Kristo mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo naitisha, haitasimama mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba neema yako sasa ukapate kufungua fahamu zetu na akili zetu, tukapate kuelewa maandiko. E Bwana, ufungue masikio yetu ya ndani yakasikie sauti yako. Tuko tayari Baba, tuko tayari kukaa na wewe meza moja, tule na kunywa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kila mmoja ampigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu mchana wa leo. Yeye peke yake ndio wa kuabudiwa. Yeye peke yake anastahili cheo hicho. Tumwabudu, tumsifu, tumtukuze, tusikilize sauti yake ya kwamba anasema nini na sisi. Haleluya. Fungua moyo wako uwe wazi, yeye yuko mahali hapa. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Hebu mpigie tena Yesu makofi na vigelegele. Basi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yako. Tunaenda kusikia ujumbe kwa kifupi. Neno la Mungu mchana huu, Roho Mtakatifu anataka kusema nasi. Kichwa cha habari, omba kwa imani usiwe na shaka. Huu ni mwaka mwingine, ni mwaka mpya Mungu amekupa neema ya kuuona. Yamkini tuliomba kwa mashaka, tuliomba pasipo imani, lakini Roho Mtakatifu anatukazia leo ya kwamba tuombe kwa imani pasipo mashaka. Haleluya. Naomba tufungue katika kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo Kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza. Yakobo mlango ule wa kwanza, nitasoma mstari ule wa 6 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Haleluya! Mtu anayetakiwa aombe kwa imani. Tunaomba tuombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Unapomuomba Mungu hakuna kuwa na wasiwasi. Umeomba Mungu lolote lile ya kwamba akutendee, ukamwambia Mungu ninahitaji hili, ninakuomba unipe, pasipokuwa na mashaka, amini umekwisha kulipokea. Haleluya, haleluya. Unatakiwa uombe bila kusitasita. Kitabu cha Yakobo sema ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa. Haleluya. Angalia imani ilivyo. Anakaba ukiomba ukiwa pasipo imani, alafu unaomba kwa mashaka, ni kama wimbi la bahari. Si mnafahamu mawimbi kwenye bahari, watu wa Mungu? Mawimbi yanapopiga, yale maji yanapeperushwa, mawimbi yanakuwa makali, hakuna msimamo mahali pale, inayumba yumba bahari. Ndivyo mwanadamu unavyoambiwa kwamba pasipo imani hukawa na mashaka, ni kama hayo mawimbi. Lakini mchana wa leo tunaambiwa kwamba tuombe kwa imani nasi tutapewa. Haleluya. Turuhusu Mungu afanye kazi katika maisha yetu. Umeomba, amini. Acha kusitasita, mtu wa Mungu. Simama katika imani ya kwamba nililomwomba Bwana ni la kwangu. Haleluya. Haleluya. Katika Yohana anasema kila unapoomba pokea. Unaomba na kusali, pokea kwamba limekuwa ni la kwako. Haleluya. Pokea kile ulichokiomba kwa imani. Nimeomba kazi, pokea, nimeshaipata kwa imani. Nimeomba niwe mtumishi mkubwa, pokea utumishi kwa imani kwa jina la Yesu. Haleluya. Omba na kusali pasipokuwa na mashaka, na amini ya kwamba kile ulichokiomba tayari umekwisha kukipokea. Haleluya. Acha kuyumbisha yumbisha imani ulionayo. Umeambiwa na mtumishi wa Mungu, pokea uponyaji. Amini nimepona. Sema nimepona, nimeshakuwa mzima. Haleluya. Hata kama utakutana na mawimbi na upepo wa mbisho, sema kwamba mimi ni mzima. Watakwambia mbona tunakuona umedhoofika bado unaumwa. Mimi ni mzima maana nimeshapokea uponyaji. Haleluya. Haleluya. Kila unachokiomba kwa Bwana, amini ni cha kwako. Haleluya. Anaendelea kusema na upeperushwa na huku na huku. Huo upepo sasa usiumbishwe huku na huku. Simama kwa miguu yako mahali pamoja. Haleluya. Simama kwa imani ya kwamba nimekuja mahali hapa, Mungu, mimi naondoka na kile kilichonileta. Nimekuja na hitaji ya kwamba ninadaiwa shuleni. Amini kwamba nimemwomba Yesu mahali hapa, naomba Mungu unifungulie njia nikalipe deni. Amini Mungu amekupa hiyo ada. Haleluya. Amini. Yaani cha msingi Yesu anachotufundisha hapa ni kuamini. Amini Yesu. Muamini Mungu Baba atatenda kwa lile unalolihitaji kwako. Haleluya. Haleluya. Hebu naomba tufungue tena kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 13. Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 13, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mstari wa 14, samani, tuongeze mstari wa 14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Haleluya.
Bado tunaendelea kutiwa moyo. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Amesema ukiomba kwa jina langu, lolote utakaloliomba nitalifanya. Haleluya. Sio uombe kwa jina la huyu, uombe kwa jina la babu, mjomba, shangazi, bibi. Hapana, hataki. Amesema lolote utakalomba kwa jina langu mimi Yesu. Haleluya. Lolote utakaloliomba kwa jina langu mimi nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Haleluya. Kwa kupitia jina la Yesu Kristo Mungu anatukuzwa. Haleluya. Unaomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu anatukuzwa. Mungu anainuliwa. Unaambiwa pokea kwa jina la Yesu, mbinguni malaika wanashangilia. Mungu anapewa sifa. Haleluya. Kupitia jina la Yesu anasema Baba yangu atatukuzwa. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Hebu mchana wa leo imani yako ipande, uombe kitu kwa jina la Yesu, amesema atalifanya. Haleluya. Lazima atafanya. Ni mimi na wewe tusiyumbe yumbe. Tumeambiwa pokea gari leo, kesho hatujaliona tunaanza kuyumba yumba. Mbona sijapokea? Mbona sijajenga kama mwingine? Mbona sija? Si uliomba nyumba? Amini umepokea nyumba. Sema asante Yesu kwa maana nina nyumba. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo unapoomba mtoto, amini nimeshapata mtoto. Haleluya tu wa Mungu. Unachokiomba kwa Bwana, amesema ukiomba kwa jina langu tu mimi nitalifanya. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu. Aminini mtapata. Ndio maana kwenye Mathayo 7:7 akasema ombeni nanyi mtapewa. Hebu mchana wa leo tumuombe Mungu. Hatujaomba inavyostahili. Omba Mungu kwa jina la Yesu, amesema atalifanya ili Baba atukuzwe mbinguni. Haleluya. Yesu hapendi kumwaibisha baba yake wa mbinguni. Alimtuma ulimwenguni, akaja kwa ajili yetu, akafanya miujiza, akafanya matendo makuu na ya ajabu. Watu wakamtukuza Mungu, watu wakamtukuza Mungu kwa sababu ya Yesu aliyefanya mambo makuu. Haleluya. Kwa hiyo utakapomwamini Mungu mchana wa leo, embi kubali na uamini ya kwamba anafanya tena. Aliyefanya kwa huyu na kwako atafanya. Haleluya. Ukiona mwenzako amepata, ameomba, na wewe endelea kusubiri, endelea kumwambia Mungu, ninaamini umekwisha kunipa lile nilokuomba. Haleluya. Imani yako isiyumbe yumbe. Acha kuyumbisha imani yako na kudhoofika na kuona kwamba sipati, mbona sijafanikiwa. Hapana, uliomba tarehe moja, uliomba kitu fulani mahali hapa. Amini mwaka huu unakipokea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ombeni lolote nanyi mtapewa. Vyote viko kwa Bwana. Hakuna ambacho hakiko kwa Mungu. Chochote unachokiomba yeye anacho. Tamka neno lako, umwambie Bwana ninahitaji hili, kwake lipo. Haleluya. Yameshindikana kwa wanadamu, kwa Yesu yapo. Omba kwa jina la Yesu tu. Mkiri Yesu tu ya kwamba kwa jina la Yesu ugonjwa unapona. Kwa jina la Yesu mimi ni mzima. Kwa jina la Yesu mimi nitapandisha nyumba. Kwa jina la Yesu nitaendesha gari. Kwa jina la Yesu nitapakata mtoto. Kwa jina la Yesu omba lolote na wewe utapewa. Umeomba biashara gani Bwana asikupe? Omba biashara kubwa kubwa. Kwa jina la Yesu utapewa. Bila kuyumbisha imani yako. Simama katika imani, Bwana atapanua biashara yako. Bwana atakuinua kazini kwako. Utaheshimiwa, utapandisha cheo kwa jina la Yesu Kristo tu. Naomba tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ni ule wa 3 mstari wa 6. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3, nasoma mstari wa 6 kwa msaada wa Bwana. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Haleluya. Petro amesimama katika imani thabiti, imani sio yumba yumba. Amekutana na kiwete au ombaomba. Kwa Yesu alitenda kazi pamoja na wale mitume. Alitenda nao kazi kwa mitume ambao waliokuwa na imani kama Petro. Petro anasema ya kwa jina la Yesu Kristo. Anajua kabisa kwa nguvu ya Yesu Kristo lazima kitu kitendeke mahali pale. Maana hapa amekutamkia kabisa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Amesimama kwa imani Petro. Haleluya. Haleluya. Imani ambayo haiyumbiyumbi, imani isiyopigwa na mawimbi na upepo, imani isiyorushwa rushwa. Akasimama akaamini kabisa kwamba Yesu nilikuwa pamoja naye. Alimwambia Lazaro toka kaburini, naye akatoka. Akamfufua Lazaro. Alikutana na vipofu akawaambia waone, wakaona. Kwa Petro akawa na imani kabisa, nikitaja lile jina lililomfufua Lazaro, nikitaja lile jina lililomfungua kipofu akaona, nikitaja lile jina lililomwinua kiwete, na mimi leo nikilitaja kwa nguvu ile ya lile jina, yule kiwete atasimama. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kazi alizozifanya Petro alifanya akiwa na imani. Imani ya Petro ndiyo iliyomuinua yule ombaomba ambaye alikuwa kiwete. Imani ya Petro ndiyo iliyomsababisha yule kiwete kusimama na kuingia hekaluni akimsifu Bwana. Imani yako iko wapi leo? Imani ya kumuinua mtu aliyelala pale chini iko wapi leo? Unayumba yumba, unasema siwezi. Kwa nini usimwamini Yesu kwamba kwa jina lake inafanyika? Mwamini Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo lazima muokoke kwenye familia yangu. Kwa jina la Yesu Kristo nitapandisha nyumba. Kwa jina la Yesu Kristo nitazaa watoto. Kwa jina la Yesu Kristo lenye nguvu lazima tufanikiwe kiroho na kimwili. Haleluya. Haleluya. Alitumia imani kali kumwinua yule kiwete mahali pale. Alikuwa na imani kali Petro. Akamwambia sina pesa. Maana kiwete omba omba alisimama pale mlango wa hekalu akiomba omba. Petro akajua nia ya huyu, anataka pesa, anataka dhahabu, anataka msaada, lakini mimi kwa nguvu ya lile jina ambalo la Yesu Kristo, akamwambia sina pesa, sina dhahabu, sina chochote, nilicho nacho ndani ya moyo wangu hapa ninachokitegemea mimi ni jina la Yesu Kristo, na kwa hilo jina inuka uende ukaombe. Haleluya. Inuka ukasali, inuka ukamtukuze Bwana, inuka kipofu uende kilema ukafanye kazi. Kumbe ana uwezo wa kulima, ana uwezo wa kwenda kazini, ana uwezo wa kufanya biashara, lakini amefungwa miguu. Petro akaona hapa ataendelea mpaka lini? Na wakati baba yangu wa mbinguni ana nguvu, ana uweza wa kumfungua hayo mafundo alionayo kwenye mguu. Akaenda kulima akapata pesa, akaenda kufanya biashara akapata pesa, akaenda akahubiri Injili. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo imani ya Petro ikasimama, ikamuinua yule kiwete kwa nguvu ya jina hilo la Yesu. Japo kuwa tunapita katika mapito, ndio hata kina Petro walikuwa wanapita Katika kitabu cha Korinto wa pili kuna maana anasema kwamba hatulegei, hata sasa hatutalegea. Hata kama utu wa nje umeonekana kuchakaa, lakini utu wa ndani unaonekana kuinuliwa kila itwapo leo. Pokea utu wa ndani uwe Haleluya. Wanakuambia kwamba hauwezi, mbona umekonda, mbona umedhofika, mbona biashara yako haikui, mbona kazini hatukuoni una maendeleo, mbona kuanzia umeokoka hatuoni chochote. Huo ni utu wa nje, lakini ulicho nacho ndani yako ni cha thamani, kwa sababu tumeambiwa utu wa ndani unainuliwa, unakuwa mpya kila siku. Pokea utu mpya wa ndani kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Petro akasimama. Ukiangalia ule mstari chini, mstari wa 16, hapo hapo mstari wa 16 anasema, na kwa imani katika jina lake, koma, akasema jina lake limenitia nguvu. Jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Imani aliyokuwa nayo Petro, anawahakikishia kabisa, japo mnaniona nilivyo, yamkini labda mwili ni mdogo, mmeniona nimechoka huku nje. Ndio maana akasema kwenye Wakorintho ya kwamba mnaona utu wa nje umechakaa, lakini utu wa ndani unafanywa upya kila siku. Haleluya! Kwa hiyo ule utu wa ndani wa Petro ambao unafanywa upya kila siku, anasema kwa imani katika jina lake. Jina lake nani? Jina lake Yesu Kristo. Kwa imani jina lake Yesu ndilo lililomfanya mtu huyu mnayemuona hapa hekaluni amesimama, anatembea. Haleluya! Wewe umekuja na mzigo wako, unaingia nao, unatoka nao, haulitaji jina la Yesu Kristo. Lakini Petro anasema kwa imani mimi niliyokuwa nayo ya jina lile ambalo ni la Yesu ndilo lilomfanya mtu huyo akasimama, mnayemuona mahali hapa anarukaruka, anacheza cheza, anamtukuza Bwana. Ni kwa jina lile lile, kwa imani. Jina watu wanalolidharau, jina watu wanalolidharau, hilo jina ndilo Petro anasema limekuwa na nguvu ya kumwinua kiwete, anatembea tena. Haleluya! Amini jina la Yesu Kristo tu, ataondoa teso ulilo nalo, atafungua vifundo vilivyokufunga usiweze kutembea na kusonga mbele. Ataondoa. Jina la Yesu ndilo lipitalo majina yote. Haleluya! Kupitia jina la Yesu ndilo lilomtia nguvu kiwete akainuka tena. Hajawa ombaomba tena, amekuwa wa kupiga magoti na kumwomba Bwana. Amepona ugonjwa aliokuwa nao. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji wa rohoni na mwilini. Kwa jina la Yesu Kristo likuinue tena. Kwa jina la Yesu Kristo lenye nguvu likakuhuishe tena. Jina la Yesu, jina la Yesu. Haleluya! Jina la Yesu ni ngome imara. Jina la Yesu ni ngome imara. Jina la Yesu linatikisa mapepo. Jina la Yesu linatikisa wachawi. Jina la Yesu linatikisa mizimu. Jina la Yesu litatikisa maadui na watesi wako. Tumia jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo ndilo lilomfanya kiwete akapata nguvu ya kuinuka kwenye yale malango. Haleluya! Haleluya! Ukiwa na imani isiyokuwa na mashaka, ukilitaja jina la Yesu kwenye shida ulio nayo, kwenye taabu ulio nayo, Yesu anaenda kukuinua tena. Haleluya! Tunapita kwenye uwete, tunakuwa viwete wa aina nyingi. Unakuwa kiwete hata cha kutokuamini kwamba Yesu anaweza tena.
Unaona shida ulionayo kwamba haiwezekani, lakini Petro anamshuhudia Bwana, anahutubia kwenye hekalu, anasema jina lile ninaloliamini mimi kwa imani. Anarudia mara mbili mbili Petro anasema kwamba na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona. Jina hili la Yesu limenipa kusimama tena. Jina la Yesu Kristo limekupa kuinuliwa tena. Jina la Yesu Kristo litakupa kuvuka mbele. Jina la Yesu Kristo likakufungua vifungo ulivyo navyo. Amini jina la Yesu litafungua miguu yako, litafungua utayari wako, litakuponya magonjwa ulio nayo, litaponya shida ulio nayo. Jina la Yesu. Jina lake Yesu tamu tukilisikia. Jina la Yesu ni tamu. Jina la Yesu Kristo ni litamu, linafufua wafu. Jina la Yesu Kristo linafufua wafu, linatuponya magonjwa. Haleluya! Omba bila shaka, omba bila shaka, ukiamini ya kwamba lile uliloliomba kwa imani sio kuwa na mashaka, umelipokea, ni la kwako. Haleluya! Petro akawa na imani thabiti, imani imara ambayo ilimfanya kwa jina la Yesu kiwete akatembea. Ukiamini kama Petro, ukiwa na imani kali kama Petro, ulilo nalo lazima litakwenda kupita, utapokea muujiza wako. Haleluya. Haleluya. Naomba tumalizie na kitabu cha nabii Yeremia. Kitabu cha nabii Yeremia mlango ule wa 29. Andiko letu la mwisho kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 26, nitasoma mstari wa 11 mpaka wa 13. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. 12. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Haleluya. Mimi nampenda Yesu. Yeye anasema anatuwazia. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Haleluya. Imani yetu tu ambayo haina yumba yumba, imani yetu ambayo ina mashaka, kama upepo unapopeperusha makapi, unapeperusha huku na huku, hatutulii. Lakini yeye Mungu amekaa kwenye kiti chake cha enzi, anasema ninayajua mawazo ninayokuwazia baba, ninajua mawazo ninayokuwazia mama, binti na kijana. Yesu anasema kwamba anajua mawazo anayokuwazia yeye. Achana na mawazo yako, achana na ufahamu wako, achana na hayo. Muamini Yesu kwa imani. Yeye amesema anakuwazia mawazo mema tena ya amani. Haleluya. Akasema na wala sio mabaya. Nini? Amini anachokiwaza Mungu kwenye maisha yako, ukipokee. Amesema hawazi mawazo ambayo ni ya huzuni kwako. Hakuwazi upate hasara, hakuwazi uanguke, hakuwazi utukanwe. Hapana, yeye anasema kwamba nakuwazia mawazo ya amani. Utakapokuwa na imani kwa ule ugonjwa ulio nao au kwa lile hitaji ulilo nalo, ukawa na imani, yeye anasema anakuwazia yaliyo mema. Hiyo huzuni ya magonjwa itakwisha, hiyo huzuni ya mateso itakwisha. Anakuwazia mema mchana wa leo. Haleluya. We upo tu nimeomba biashara, ndio nimepata biashara, lakini mimi naona haikui.
Naona haiendelei, nimezaa mtoto sioni akinitunza, sioni. Umeomba kwa Bwana kwa imani ulio nayo, sema nimeomba biashara kwa Bwana inaenda kuwa kubwa kubwa, maana yeye amesema anakuwazia mawazo ya amani, upate amani ndani ya moyo wako. Amesema hakuwazii mawazo mabaya. Ni wewe tu kutokupandisha kiwango cha imani yako, ya kwamba kile ninachokiomba Mungu, nimeomba ndoa yangu ipone na kuamini Yesu. Maana amesema omba lolote kwa jina la Yesu na wewe utapewa. Kama umepiga magoti ukamuomba Mungu, naomba ndoa yangu ipone Yesu, amini imepona. Haleluya! Pokea uponyaji wa ndoa yako, pokea uponyaji wa watoto wako, pokea uponyaji wa huduma yako, pokea uponyaji wa biashara yako, pokea uponyaji wa kazi yako, pokea uponyaji kwa sababu umeomba kwa jina la Yesu. Pokea. Yeye amesema anakuwazia mawazo ya amani. Haleluya, haleluya. Na sio mabaya. Anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Umeona kwamba hapa sasa nimefika mwisho, hili nililo nalo ni mwisho. Lakini kama una imani katili kama kina Petro, anasema ya kwamba anakupa hizo siku za mwisho ambazo unaona kwamba zimefika ni mwisho. Yeye Mungu anasema kwamba nimekuwazia maneno ya amani. Anasema nitakupa ninyi tumaini. Anakupa tumaini la kwenda kupokea ulichokiomba. Anakupa tumaini kwa lile ulilomuomba Bwana. Siku za mwisho ni zile ambazo umeona sasa ni Bwana, naona kwamba sasa hapana. Lakini si umeomba mwanangu? Anakwambia si umeomba, mimi ninakuwazia yaliyo mema na kuwazia ya amani. Alafu nimekuambia sasa ninakwenda kukupa matumaini. Utaona ukichanua tena, unaona maji yakiingia kwenye bustani tena, utaona harufu ya maji inaenda kuchipusha hiyo mizizi tena. Pokea tumaini katika siku zako za mwisho. Tumaini kwa Bwana alipo. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika, wakaa milele. Mtumaini Bwana. Amesema yeye anaenda kukupa matumaini. Haleluya, haleluya. Na katika hilo tumaini analokupa, chukua hatua, mtu wa Mungu. Unapomgoja Bwana, chukua hatua. Bwana, ninaomba biashara. Bwana, nimeomba shamba nilime, alafu unalala. Umeomba, chukua hatua ya kwenda shambani kalime. Umeomba biashara, nenda kafungue biashara. Umeomba kazi, nenda peleka vyeti vyako kazini. Umeomba lolote, umeshapokea, chukua hatua, kwa sababu amesema anakupa tumaini. Haleluya. Watasema na wale tunaomba watoto tufanyeje? Umeomba mtoto, anza kununua nepi, anza kununua matineti, anza kutayarisha vitu vya mtoto. Chukua hatua ya kufanya kwa imani. Haleluya. Tumia imani, maana amesema atakupa matumaini siku za mwisho. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo fanya kazi huku ukimsubiri Bwana. Haleluya. Yeye atakwenda kufanya. Ni sisi tu tuendelee kusubiri kwa muda ule ambao amesema atatimiza ahadi zake kwetu. Haleluya. Kila alichokaidi kwako Bwana anaenda kukitimiza. Endelea kuwa na imani isiyoyumbishwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anahusika na mahitaji yetu. Mungu ni mwema, anahitaji na anataka sana kutupa mahitaji tunayomuomba. Haleluya, watu wa Mungu. Ni imani yako tu iweze kusimama mahali pamoja akakutane na haja ya moyo wako. Mstari wa 12, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Haleluya. Wenye imani isiyoyumba anasema muombeni sasa, na yeye anawasikiliza kutoka mbinguni. Haleluya. Walio na imani Isiyoyumbishwa. Amesema ya kwamba muiteni sasa, muombeni. Anasikiliza unamwambia nini. Mwenye imani ambayo umeijenga mchana wa leo, aliyekuza kiwango cha imani, amekwambia sasa omba, anakusikiliza. Haleluya. Yuko kukusikiliza. Maana kama maovu yetu alitutenga na yeye, maovu yetu alitutenga na uso wake, leo tunaenda kutubu ili Bwana akasikilize maombi yetu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Bwana tumuombe kwa imani. Amesema atakwenda kufanya. Muite Bwana naye ataitika. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Yaani kwa moyo wote umejiachia. Umesema sina msaada mwingine. Moyo wangu tulia kwa Bwana. Hao ndio anaowataka aseme nao. Watakao mtafuta kwa moyo wote. Sio nimemtafuta Mungu hapa mchana wa leo, nikafika nyumbani nikataka kutafuta miungu mingine. Nikayumbisha kiwango cha imani yangu ya kwamba nalo litawezekana. Lakini wenye moyo uliosimama kama kina Petro, imani kali ikawepo, anasema nitafute kwa moyo wako wote na mimi utaniona. Haleluya. Hebu mtu wa Mungu mchana huu mkabidhi Mungu moyo wako. Mwambie, uambie moyo, moyo, nimekwambia tulia kwa Bwana. Ninataka anitendee hichi, usiniyumbishe. Maana nafsi na uambie tulia nafsi ambayo inatusababisha tunayumba. Usisikilize nafsi inakwambia nini. Sema moyo wangu leo nataka nimtafute Mungu. Amesema wale wanaomtafuta kwa moyo wote, mtafute Bwana. Hajashindwa shida ulio nayo. Hajashindwa teso ulilo nalo. Hajashindwa hitaji ulilo nalo. Ni wewe hujaenda kwa moyo wako wote. Ukasema Bwana ninakutafuta leo, nimesarenda kwako Baba. Umesema nikutafute nami nitakuona. Nimekuja kukutafuta mahali hapa Mlima Moria leo. Nataka nikuone Yesu. Nataka nikuone. Nikuone kwenye biashara, nikuone nyumbani kwangu. Nataka nikuone. Ameahidi ya kwamba atatusikiliza. Peleka moyo wako kwa Bwana. Waambie moyo, mimi nataka nimtafute Bwana. Tulia, mimi nimuite Bwana. Amesema nimtafute, nimuite, nitamuona. Kwa hiyo hili nililo nalo moyo, wewe tulia, Bwana anaenda kunijibu maombi yangu. Bwana anaenda kufanya aliyoyaahidi kwangu. Lazima nipokee kwa jina la Yesu Kristo. Ili mradi mtu wa Mungu, omba kwa jina la Yesu Kristo. Petro akasema kwa jina lake, kwa jina lake yeye Yesu, mtu huyo ametembea. Nguvu ya jina la Yesu linafanya mtu unasonga mbele, linafanya mtu unapona tena, linakulinda jina la Yesu Kristo. Hebu tegemea jina la Yesu mchana wa leo, mtu wa Mungu. Omba lolote kwa jina la Yesu na wewe utapewa. Omba kwa jina la Yesu kwa imani utapokea. Kwa imani upokee. Kwa imani pokea. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo naomba unisaidie. Roho Mtakatifu, nitie nguvu niweze kusimama. Nisimame katika imani ya kukuamini wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa niliyo nayo leo nitayaacha hapa. Mateso niliyo nayo kwa jina la Yesu Kristo nitayaacha hapa. Haijalishi kwenye biashara nina mateso, kwenye kazi ninateseka, kwenye ndoa ninateseka, kwa jina la Yesu Kristo leo naacha mateso hapa. Ninayo imani, ninayo imani katili ya kukuamini Yesu.
Na mimi kuanzia leo nitakutafuta kwa moyo, nitakutafuta kwa moyo, maana umesema Yesu utanisikiliza. Naamini leo unanisikiliza. Nitakayoyaomba kwako ninaenda kuyapokea. Sema ni yangu, ni yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Mshangilie Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa ajili ya Kristo. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Makofi hayo hayatoshi watu wa Mungu. Hebu ongeza makofi ya juu kabisa. Haleluya. Amina. Wapi vigelegele kwa kina mama? Vigelegele kwa kina baba? Amen. Haleluya. Basi Mungu wetu ni mwema. Kupitia chakula cha Mungu mama mtumishi alichotulisha, tunamshukuru Mungu. Amina. Mwambie mama mtumishi Mungu sana. Amina. Basi tuamini kupitia neno, tuamini tunayoyaomba kwa Mungu, Mungu anajibu zaidi na zaidi. Cha muhimu uwe tu na imani kwamba utapokea. Amina. Iwe unaomba mtoto, amini utapokea. Iwe unaomba kazi, iwe unaomba ndoa, chukua hatua, amini Mungu atakutendea. Amina. Haleluya. Basi tusikate tamaa wala tusiogope, Mungu yuko pamoja na sisi. Amina. Basi kupitia neno la Mungu, ninaamini wako Mungu ambao amewatendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Ninapenda niwakaribishe siku ya leo, tuje tumwambie Mungu nini anachokitenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Amina. Wako wengi Mungu amewatendea toka mwaka umeanza, ni mwezi wa pili, bado tunaendelea kumshukuru Mungu. Ninapenda niwakaribishe kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumetendewa kupitia madhabahu ya Mlima Moria? Hebu punga mkono namna hii. Basi karibu kaka, uje umshuhudie Mungu nini alichokutendea kupitia madhabahu hii. Karibu mama hapo na kuona unataka kuinuka lakini unaogopa. Karibu, Mungu akutie nguvu kwenye miguu yako uweze kumshuhudia Mungu alichokitenda. Karibu tena na mwingine. Yuko mama mmoja mahali hapo naona anataka kuinuka lakini anaogopa. Mungu amtie nguvu kwenye miguu yake, shetani amwachie aje amshuhudie Mungu. Amina. Asante sana. Karibu kaka, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Majina yangu ya Sambarai, wengi mnapajua Moshi.
Amina.
Majina yangu naitwa Salvatore Sipsestas.
Karibu sana.
Leo nayo sababu ya kufurahi. Wangapi wananiona nilivyovaa? Mnaniamini leo?
Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina, amina. Amependeza hajapendeza? Basi leo ana furaha, ngoja atuambie furaha yake siku ya leo ni nini.
Yaani naweza nikasema kwamba leo ndo siku nilikuja duniani kuona dunia ikoje.
Amen. Ongeza tena vigelegele.
Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, nilikuwa na changamoto, Mungu akiniponya mlima Moria, lakini maadui anarudisha magonjwa ya macho. Lakini kupitia maombi hapa Mungu ameniponya macho na nimevuka salama jana. Leo ni birthday, nafurahi sana.
Amen. Anasema leo ni birthday yake. Hebu tumuimbie kidogo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Nias. Happy birthday to you.
Okay, bye.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kuambia waumini ambao mko mahali hapa, wewe usiangalie umechelewa kufanikiwa suni katika maneno ya watu. Wewe muangalie Mungu, cha msingi ni uhai. Mungu anajua kabla hujaomba, yeye anajua unachokitaka. Yeye Mungu anatuombea kule mbinguni kila siku. Kwa hiyo Kinachotegemea wewe ni moyo wako, jarishi una pesa kubwa, yani kidogo tu anaangalia moyo, hata 200, hata 5,000, 1,000, Mungu anaangalia moyo wako.
Amen. Amina.
Kwa hiyo mimi sina cha kusema, na mimi nazidi kuambia mzidi kumtia Mungu, mzidi kuhudhuria hii Mlima Moria hii, Mungu atawapigania maisha yenu.
Amina.
Kwa hiyo na sadaka yangu naomba mnisinikize.
Amina. Mungu akubariki sana kwa kuongeza mwaka mwingine. Ongeza vigelegele tena kwa ajili yake. Haleluya. Inapendeza ipendezi. Basi na wewe ikifika birthday yako tunakukaribisha uje umshuhudie Mungu amekuongezea mwaka. Amina. Karibu kaka, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Basi mimi naitwa Kalisti Joseph Masi, natoka Mwekasungu, kwa wale wanaotoka ukanda wa huko juu.
Karibu sana.
Ninataka nimshukuru Mungu kwa jambo alilonitendea ndani ya masaa mawili tu yaliyopita.
Amina.
Hivi ninavyoongea hapa sasa hivi, ungekuta mimi niko mochwari.
Ndio. Amina.
Muda huu unaoongea hapa sasa hivi. Nimepanda bajaji Moshi mjini kuja kanisani. Tukapanda watu wanne ndani ya bajaji. Bajaji ikaja mpaka magereza, akashuka mtu, kaka bajaji akaendelea na safari yake. Alipofika hapo magereza kabisa, akapewa hela akachange, arudishe change. Kumbe bajaji haina hand brake.
Ndio.
Sasa akashuka kwenye bajaji, bajaji kuserereka kurudi nyuma. Kuna mama amekaa upande wa kushoto, mjomba wangu naye amekaa katikati, mimi nimekaa mwisho. Sasa mama akaruka, akafika, akaruka akaumia. Mjomba wangu naye akaruka kwenye bajaji, ila akasimama njiani ile bajaji. Sasa mimi nikaona sasa ndo inaelekea hivyo. Sasa Roho Mtakatifu kule ndani akanipa neno kule ndani, akanipa maarifa ya haraka. Nikaanza kweli kama mama mtumishi alivyokuwa hapa mbele, akawa anasema kwa jina la Yesu. Mimi kitu nilichoweza kusema ndio hicho tu, sikuweza kusema kitu kingine.
Amina. Amen.
Sasa nilichokisema ni nini? Nikang'ang'ana simama. Bajaji kweli imesimama, lakini nilikosimamia ni mahali pa ajabu. Nimesema simama kwa jina la Yesu, nikasimamisha tairi. Tairi zikasimama.
Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina, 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 amina.
Tairi zikasimama, lakini kwa mtu aliyekuwa nje akaangalia, yani tairi zilikosimamia, tairi ya upande wa huku ilikosimamia ni mahali pa ajabu ambapo hata ukimwambia mtu ni bajaji imesimama hizi akaamini.
Amina.
Kwa hiyo nimeshuka tu kwenye bajaji, hata nilikuwa ufahamu haupo vizuri. Nikakimbia tu hivyo.
Amina. Mungu akutie nguvu kwa imani yako hiyo hiyo, Mungu azidi kukutetea kila unakopita.
Kwa hiyo amina.
Unamwambia nini mtu wa Mungu anayekutazama, anayekusikiliza siku ya leo, ambaye imani yake bado haijakaa vizuri, unamwambia nini?
Swala la imani ni swala la msingi sana.
Amina.
Inawezekana Mungu anataka kufanya kazi na sisi au kuna mambo anataka kutendea, lakini imani ikiwa ndogo sana ni shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina. Asante sana kaka, Mungu akubariki sana. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa ajili ya Kristo, maana amemtendea mambo makuu.
Nina sadaka ya shukrani, lakini nitaitoa Jumapili inayofuata. Jumapili ijayo.
Amina. Amina. Karibu sana. Mungu akutie nguvu. Amina. Madhabahu ya Mlima Moria inafuta ajali zilizokuwa hazipo kwenye mpango wa Mungu. Amina. We kwa cha kuamini, amini kwamba Mungu anatenda zaidi na zaidi. Amina. Karibu mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa wale ambao hawanijui kwa majina, naitwa Martha Peter Masao.
Karibu sana.
Kwa leo nimetokea Sadala. Nilikuwa nakaa Boma, lakini sasa hivi Mungu amenipa makao mapya, niko kwangu Sadala.
Amina. Woo! Amina, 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 amina.
Ninapenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu nilianza kujenga miaka mingi.
lakini sikuweza kuhamia kwangu.
Amina.
Baada ya kukanyaga madhabahu hii, nimeweza kujenga na niko kwangu sasa hivi.
Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya.
Pili, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna siku nilitoa ushuhuda hapa kupitia mafuta.
Amina.
Nikasema nina mjukuu ambaye alikuwa anasoma Dar es Salaam, alikuwa anapata 0. Siku amepata namba nzuri ni 25. Nikamwombea katika mtihani wake wa darasa la 4, nikampaka yale mafuta kwa imani, nikamwambia utakuwa kichwa na wala sio mkia.
Amina.
Kupitia maombi ya madhabahu hii na yale mafuta, yule mtoto amefaulu, na leo nimemleta aje amshuhudie Mungu, amrudishie Mungu sifa na utukufu.
Basi tunamwomba aweze kusogea mbele aje aseme hata Bwana Yesu asifiwe.
Batuli, karibu.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya mtoto wa madhabahu ya Mlima Moria. Amina. Haleluya. Amina.
Nadhani kwa kuwa alifanya mtihani wa darasa la 4, anaweza kajielezea yeye mwenyewe mtihani alikuwa anapata ngapi, ili msiseme labda mimi nimejipanga. Mtoto mwenyewe ni huyu hapa, ametoka Dar es Salaam, na baada ya kufaulu vizuri wazazi wake wamenipa nikae naye.
Amina. Amina, amina, amina. Tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Batuli Petro Mamoto.
Amina.
Nimetokea mkoa wa Dar es Salaam.
Amina.
Hapa naishi na bibi kwa Sadala, na nimefaulu mtihani wa darasa la 4.
Amina. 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 Hebu tuambie ilikuwaje huko nyuma
Pata mtihani 0, 5, 25, mtihani mwingine kupo na faulu.
baada ya kupakwa mafuta?
Mtihani wa darasa la 4 nikaanza kufaulu, nilipata A na B.
Ndio. Amina. Amen. Siku ya leo kupitia furaha ambayo Mungu amekutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria, unawaambia nini watoto wenzako?
Naambia waendelee kuja kune
Madhabahu ya Mlima Moria.
na namshukuru Mungu nimefaulu mtihani.
Amina. Ongeza tena makofi na vigelegele. Mshangilie Mungu kwa ajili ya mtoto wa madhabahu ya Mlima Moria. Amina. Asante sana, Mungu akubariki sana. Uzidi kumuombea bibi apate nguvu kwa ajili ya kukuombea zaidi kwenye masomo yako.
Amen.
Amina. Basi tunaomba ukakae. Asante sana bibi, na wewe Mungu akubariki sana kwa kumuombea mjukuu. Karibu mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu?
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Hebu mshangilieni Mungu.
Amen.
Basi mimi kwa majina naitwa Bi Ines Bartolome Kimaro.
Karibu sana.
Ni mhudumu katika madhabahu ya Mlima Moria.
Amina.
Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa Mlima Moria pamoja na mtumishi Gidion.
Amen.
Nina shuhuda mbili.
Karibu sana.
Ushuhuda wa kwanza, ninamshukuru Mungu kwa sababu nina kijana yangu yuko chuo.
Amina.
Jumapili iliyopita alishikwa na tumbo la kuharisha, alafu kichwa kikawa kinamuuma sana.
Amina.
Akashikwa na kizunguzungu, nguvu zikawa zinamuishia. Alitutafuta kwenye simu, kwa kweli tulikuwa hatupatikani, maana yake tukiwa kanisani kama hivi tunazima simu. Na walioko nje na hapa wakawa hawapatikani, mtandao ulikuwa unasumbua.
Amina. Amen.
Kwa hiyo saa za jioni akaja akatupata. Nikamuuliza, je, umepata huduma gani? Akaniambia, mama, hapa ndo naenda zahanati kwa hapo chuoni.
Amina.
Nikamwambia basi hebu nenda hapo uniambie umeambiwaje. Akafika pale wakampima, wakamwambia hatuoni shida, hauna malaria, hauna nini, yamkini ni hali ya hewa.
Amen.
Nikamwambia, je, umekula? Akaniambia nimekula, lakini sijaweza kula kwa sababu ya kutapika na kuharisha. Basi nikamwambia si una maji nilionunua hapa madhabahuni kwa mtumishi pamoja na chumvi na mafuta?
Amina. Amina.
Akaniambia ndio mama. Nikamwambia basi chukua hiyo chumvi kidogo, weka kwenye yale maji, koroga alafu unywe. Alafu chukua mafuta weka kwenye kijiko kidogo alafu unywe.
Amen. Amina.
Akatumia vile vitu. Baada ya muda nikampigia simu nikamwambia unajisikiaje? Akaniambia mama, hapa nilipo najisikia nafuata, naenda kutafuta chakula sasa hivi.
Amen.
Basi mtu wa Mungu, kuanzia siku ile mpaka leo, hata nikimwambia kwamba nenda hospitali uangaliwe, nilitaka na yeye aamini kwamba ili siku nyingine akiona hali kama hiyo achukue vile vitu alivyo navyo vya madhabahuni vinaweza kumsaidia. Kwa hiyo Mungu wa Mlima Moria pamoja na mafuta na chumvi tunachukua mahali hapa, watu wa Mungu, tusiache kuwanunulia watoto wanapoenda shule.
Amina, amina.
Ile ni silaha ya Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina, amina, amina.
Ya pili, nina mjukuu wangu na mimi amemaliza darasa la 4, amefanya mtihani wa darasa la 4. Kwa kweli namshukuru Mungu wa Mlima Moria, ametoka vizuri, ameongoza darasa.
Amina.
Ninamshukuru Mungu wa Mlima Moria.
Amina, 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 amina.
Watu wa Mungu tuwe na imani. Sisi tuliosimama katika madhabahu hii, Mungu hata wale ambao hawaji hapa lakini wanaambatana na familia yako, Mungu anatenda jambo. Kwa hiyo unapokuja mahali hapa, mtu wa Mungu, huje kwa imani.
Amen. Amina.
Basi watu wa Mungu, nina sadaka ya shukrani, naombeni mnisindikize baadaye.
Basi unatuambia nini siku ya leo kwamba tuwe na imani?
Watu wa Mungu tuwe na imani.
Amina.
Mafundisho yanayofundishwa hapa na mtumishi Gideon na mafunuo anayoleta mahali hapa ni ya msingi sana.
Amina.
Tutii watu wa Mungu.
Amina.
Tunapoambiwa tuombee watoto wetu, tuwatolee sadaka ya ulinzi, tusipuuzie watu wa Mungu. Mimi kwa kweli nilimtolea mtu tu sadaka na nilimuuliza Mungu maswali kwamba umesema watoto wetu watalindwa na wewe, alafu pia watoto wetu watafundishwa na wewe, kwa nini umeruhusu hili?
Amen.
Je, kama mtu wa Mungu utoi sadaka ya mtoto wako mahali hapa ya ulinzi, utamuuliza Mungu kwa swali lipi?
Amina.
Huna namna ya kumuuliza Mungu. Ni lazima tuweke vitu ambavyo sadaka ili tuweze kulia mbele za Mungu, kudai haki zetu.
Amen. Amen. Asante sana mama, Mungu akubariki sana.
Asante watu wa Mungu.
Basi wazazi tunakumbushwa kwamba tuendelee kutoa sadaka za ulinzi juu ya watoto wetu. Amina. Kwamba watakuwa kichwa si mkia. Haleluya. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi kitu cha kwanza naomba mnisaidie kumshangilia Bwana. Mshangilie Bwana. Haleluya.
Amina, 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 amina.
Mimi kwa majina naitwa Eutropia Constantine Shirima.
Karibu sana.
Si kwamba ni single, nina mpenzi wangu Mr. Josephat Mushi. Aje mbele Josephat Mushi.
Asante. Asante sana. Amesema ana mpenzi wake Mr.
Mr. Josephat Mushi. Njoo.
Josephat Mushi, tunakuomba usogee mbele.
Haleluya.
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 Wakati Josephat Mushi akisogea mbele, ongeza makofi na vigelegele.
Haleluya. Njoo huku, njoo huku.
Haleluya, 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 haleluya. Aje.
Mwambieni aje huku.
Tunakuomba usogee mbele.
Haleluya.
Yeah.
Haleluya.
Amen. Haleluya. Amina, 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 amina.
Haleluya. Huyu ni mume wangu. Tumebahatika kupata watoto watano. Haleluya.
Amina.
Wanne wa kiume, mmoja ni wa kike.
Amina.
Haleluya.
Amina, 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 amina.
Lakini kitu tulichokuja kushukuru, kuna mmoja alizungukwa na simba katika masomo, lakini simba hawakuweza. Haleluya.
Amen.
Hawakuweza kumrarua. Yule ambaye Bwana alisema tumbariki Jumapili moja tukiwa hapa.
Amina.
Haleluya.
Amina, amina, amina.
Tukamwomba mtumishi wa Mungu atakase mikono yetu, tukamwekea kichwani. Haleluya.
Amina, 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 amina.
Bwana amefanya jambo jipya.
Amen.
Haleluya. Bwana amembariki, amepata nyumba yake ya kuishi. Haleluya. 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 Amina, amina, amina. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina, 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 amina.
Mimi haleluya.
Ongeza tena makofi ya juu kabisa kwa ajili ya Kristo.
Haleluya.
Amina, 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 amina.
Amembariki. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu Bwana alisema abarikiwe na yeye akabarikiwa.
Amina.
Sio kwa muda, kwa dakika. Faster faster. Haleluya.
Amen. Hallelujah. Amina, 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 amina.
Mimi namshukuru Mungu, nina sadaka ya shukurani nitatoa jioni. Haleluya.
Amina.
Nawapenda.
Amina, asante sana. Karibu Mzee Josephat Mushi, tuambie neno kupitia baraka Mungu alizoachilia juu ya mtoto wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kiuhalisia nasema tu kwamba namshukuru Mungu kwa maana sikutegemea kwamba kutokana na boma naloishi kwamba kijana wangu angepata nyumba au mimi mwenyewe ningeishi maisha haya ninayoishi.
Amina.
Lakini sasa hivi namshukuru Mungu kupitia mafundisho ya mahali hapa kwa mtumishi Gideon yamenipeleka juu, na bado na uhakika kwamba bado tunaenda kupata maisha mazuri.
Amina. Amina, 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 amina.
Kwa hiyo ninachoweza kusema tu nasema tu kwamba jioni nitakuwa na sadaka yangu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kijana wangu kupata makao. Na mimi najua pia Mungu atafanya jambo.
Amina. Amen. Asante sana Mzee Josephat Mushi, unawaambia nini watu wa Mungu siku ya leo kupitia baraka Mungu alizoachilia kwa mtoto wako?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ninachosema tu kwamba Bwana ameachilia baraka kwa wingi sasa hivi. Kwa hiyo mtu asimwache Mungu akarudi nyuma.
Amina.
Achuchumilie tu, lakini atamwona Mungu.
Amina.
Usikate tamaa, kwa sababu yule kukata tamaa ni njia za muovu, adui shetani.
Amen. Amina. Amina.
Amen.
Asante sana baba, Mungu akubariki sana. Wazazi tunaambiwa tuzidi kuombea watoto wetu mema ili Mungu azidi kuwabariki zaidi na zaidi. Karibu kijana ambaye Mungu amekubariki, ambao leo wazazi wana furaha wakiwa wanamtukuza Mungu. Hebu tuambie mawili matatu, unajisikiaje kwa matendo makuu Mungu aliyokutendea?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kweli, kweli pia mimi namshukuru Mungu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa neema yake, amenipa nyumba ya kuishi na kiwanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu na kanisa, dakika 10 tu nakuwa nimeshafika kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Mungu akutie sana. Haleluya.
Ya, mimi ni mtoto wa pili wa wazazi wangu hapa, lakini pia nipende kuwatia moyo ndugu wenzangu au wanafunzi wenzangu, kusoma ni muhimu, lakini kusoma hakutaki kukufanya ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi nilisoma, lakini baada ya kusoma nikaanza kukutana na mambo magumu, nikakutana na changamoto mbalimbali kwenye kodi, saa nyingine kodi ikaisha, nikafukuzwa kwa baba mwenye nyumba. Kwa hiyo nilikutana na changamoto mbalimbali hasa za sehemu pa kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini nikaamua kutoka Dar es Salaam, nilikuwa naishi Dar es Salaam, nikaamua kuja Moshi. Nikaja kuja Moshi, nikaamua kuokoka na kuanza kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mafanikio ya Mungu amenipa sio kwa sababu nimesoma, bali ni kwa neema yake tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, asante sana.
Ya, kwa hiyo nilipofika mahali hapa nikawa nimefuata cheti Dar es Salaam, nikakuta cheti cha chuo kimekosewa. Nikabidi tena nikaambiwa nisubiri miezi miwili kirekebishwe, nikabidi nirudi, nikajua tu hizi ni mbinu za adui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikarudi nikasema ngoja niendelee kumwomba Mungu. Lakini namshukuru Mungu nilivyorudi mahali hapa kumwomba Mungu akanipa kazi tarehe mwezi wa 4 tarehe 2025 mwezi wa 4. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, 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 amina.
Kwa hiyo mwezi wa 4 mwaka 2025 Mungu akafanikiwa kunipa, nikapata kazi. Mwezi wa 4 nilipopata kazi, mwezi wa 12 mwaka jana Mungu akafanikiwa pia, nikafanikiwa pia kupewa kiwanja na nyumba ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndani ya miezi 6 tu Mungu akanifanikisha, amenipa na sio nyumba ya kuishi tu, pamoja na vitu vyote vya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya.
Lakini watumishi wa Mungu, jambo la kumshukuru Mungu zaidi, mpaka dakika sasa hivi ninapoongea na wewe, cheti kipo Dar es Salaam, cheti changu cha chuo sijachukua mpaka leo.
Kipo Dar es Salaam. Kwa hiyo ni muujiza wa ajabu. Hata mimi Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata mimi nikikaa namshangaa sana Mungu. Hata kazi yenyewe nilivyoipata, niliondoka tu siku moja nikaenda kuitafuta, nikafika nikakuta HR yuko mlangoni ananisubiri, akaniambia unaweza kufanya interview leo leo, nikamwambia ndio, akaniambia ingia kwenye chumba cha interview. Kwa hiyo ndani ya masaa 3 kwa siku moja nikawa nimeshapata kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, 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 amina.
Basi watumishi wa Mungu, mimi binafsi sadaka yangu nitakuwa nayo siku ya Jumapili. Naomba kama mtu wa Mungu umependezwa na jambo hili au na wewe pia unataka Mungu akutendee jambo, andaa sadaka yako njoo nayo siku ya Jumapili. Mwambie Mungu kama amenifanikisha mimi na wewe lazima atakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Asante sana.
Watu wa Mungu, ukiwa na Yesu haujachelewa.
Kabisa.
Ukiwa na Yesu atakufanikisha haraka.
Amina.
Haijalishi unapita sehemu ngumu, lakini ukimpata Yesu lazima abadilishe maisha yako.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Ongeza tena makofi na vigelegele.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jamani, huyu mtoto yeye ni Jumapili. Mimi ni leo, naomba msiniache, naomba msindikize. Haleluya.
Amina. Tutakuwa pamoja mama. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi kupitia madhabahu ya Mlima Moria, hata mimi nina furaha sana kwa sababu Mungu anatenda matendo makuu ambayo kwa kweli ukiangalia ni ya kushangaza.